Wafugaji tunatakiwa tuweze kuhakikisha basi kama tunafuga nguruwe tusisahau chakula aina ya majani. Majani ndugu yetu au mboga mboga ni muhimu sana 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 kwa nguruwe. Watu wengi sana tunajisahau hapa kwa sababu tunafikiri kwamba nguruwe basi anakula tu vile pumba zile na mchanganyiko mwingine wa chakula basi. Lakini kama utakuwa na utamaduni wa kuwapa nguruwe wako majani, tunakuhakikishia kabisa kwamba nguruwe atakuwa na afya nzuri sana sana, kwa sababu nguruwe anapokula majani basi uwezekano mkubwa wa kupata vitamini unakuwa mzuri, lakini vile vile anapata madini mbalimbali, lakini hata mmeng'enyo wa chakula unakuwa mzuri sana endapo kama atapata madini. Kwa hiyo kinga ya mwili wake nguruwe itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana kama nguruwe wako utaweza kumpa majani. Kwa hiyo cha kuzingatia wewe ni kuhakikisha basi unajifunza aina gani au unayatambua aina gani ya majani ambayo nguruwe anakula. Lakini kuzingatia ni kwamba unavokata majani kwa ajili ya nguruwe wako, ule udongo wa chini usipende kumpa nguruwe wako, sababu ule udongo una uwezekano mkubwa sana
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? AGALUS TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
wadudu mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi majani ukayakata kwa juu. Haya unaweza kumpa nguruwe, unaweza kumtengenezea ratiba, kwa sababu unaweza ukampa labda asubuhi asubuhi tu ukawapa majani tu, na nguruwe watakuwa na shibe tu nzuri, lakini mpaka mchana mchana hivi unaweza ukawapa pumba kama unawalisha mara mbili au ukawapa chakula chako. Kwa hiyo moja njia ya kupunguza bajeti ni njia hiyo, vile vile hata majani. Nguruwe atapata pumba kidogo sana, yani nusu ya majani nusu ya pumba, utapunguza gharama ya pumba au ya chakula ambacho unamchanganyia kwa ajili ya nguruwe wako, atatumia chakula kidogo sana. Na kama unavyojua ndugu yetu nguruwe kwa asilimia kubwa sana gharama ipo kwenye ulishaji. Ulishaji wa nguruwe sasa ni mkubwa sana na unatumia gharama kubwa sana. Lakini kama utaweza kukata majani mbalimbali ukawapa nguruwe wako, basi hii itakusaidia vile vile kupunguza gharama. Na faida ambayo nguruwe anaweza akaipata kupitia kwenye majani, ndugu yetu nguruwe anapenda sana majani. Yaani hata ukiweka pumba, yani weka pumba pale au chakula pale na weka majani, tunakusheza hata ataacha pumba au ataacha kile chakula na ataenda kula majani. Lakini nguruwe mgonjwa, yani nguruwe mgonjwa, dalili ya nguruwe anayeumwa ni kuacha kula au kupunguza kula. Nguruwe anayeumwa hali. Lakini kama nguruwe anaumwa na unamwekea chakula chako ali, ukitafuta majani ukamwekea nguruwe, nguruwe yule kama atashindwa kuinuka kufata lile jani kula, basi ujue kweli nguruwe anaumwa. Na lakini nguruwe kitu ambacho anakipenda zaidi ni majani. Yaani hata kama anaumwa atajitahidi ainuke aende pale kwenye majani. Hata kama atashindwa kula atanusanusa tu lile jani, lakini atakula kidogo, kama litamshinda basi ataliacha. Basi ujue kweli nguruwe wako amezidiwa na nguruwe wako kweli anaumwa. Kwa kipimo cha nguruwe anaumwa siku zote huwa ni majani. Kwa hiyo tuwe na utamaduni hiyo kuwapa nguruwe zetu majani, na wao watapata faida kubwa sana. Ndugu yetu, hiyo ilikuwa ni somo la leo, lakini tunakuhakikishia kabisa katika masomo yanayofuata tutakuletea aina mbalimbali za majani ukiwapa nguruwe wako watafurahia sana, na wewe kama mfugaji atakusaidia vile vile kuyatafuta hayo majani na kuweza kuwapa nguruwe wako ili waweze kula. Kwa hiyo kaa nasi katika chaneli hii ya AGALUS TV, utaenda kujifunza aina mbalimbali za majani ambazo nguruwe anapendelea sana kula na ina faida kubwa sana kwenye mwili.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.